Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwani ndio unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Ka bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
We nini?
Wahuni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Baba. Baba we.
Baba, na mimi na baba yangu Bwakila. Unajua unanichosha baba baba kila siku.
Kukuchosha nini? Umeona tarehe zinakaribia unaanza kuchoka. Ulisemaje kuhusu Christmas?
Christmas?
Eh.
Christmas yani kivipi? Unataka kunivuruga sasa?
Kuvuruga nini? Na ulisema Christmas ya mwaka huu tunaenda kulia Sauzi.
Hivi we kichwa chako Bwakila kinafanya kazi kweli au kuna mdudu yuko kichwani anazunguka zunguka?
Ah, lakini si ulisema mwenyewe tunaenda Sauzi bana, twende bana.
Kwani we Sauzi unavyopachukulia kama unatoka Matombo unaenda Kionda kwa Mkomola eti?
Tatizo mimi sikusema, wewe ndio uliosema. Sasa twende.
Kusema ndio kwenda naye kicha kaa shorwe.
Sawa, mimi shorwe, wewe si baba shorwe. Tunaenda lini Sauzi baba shorwe?
Pumbavu.
Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndio, vipi kwani?
Ah. Ushaharibu saumu yangu, utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Si redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah. Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi. Piga piga sana ovyo.
Ndio inahusiana na nini sasa?
Si nimesikia sana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah. Alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka eh. Ni msauli fana mwangu.
Hebu nisikilize.
Eh.
Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Eh, nimekukumbusha uwe unaswali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe unaswali lakini uko ulipo. Sio unanihimiza kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Eh, jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua Kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kalihiki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe hutaki situongee.
Hivi We mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua Zamu.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mkude. Mkude.
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko kwa nje. Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, Mkude, Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Nini sasa? Basi hivyo ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila? Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya.
Aha.
Nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Sasa unalia nini?
Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya.
Aha.
Na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B. Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini Binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Ah. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Anko, ndio nisikilize.
Yeri yeri. Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili. Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndio, vipi kwani?
Ah. Ushaharibu saumu yangu, utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah. Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi. Piga piga sana ovyo.
Ndio inahusiana na nini sasa?
Si nimesikia sana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu.
Niambie.
Chali Fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Bwakila.
Mtoto wa Mkude Simba.
Mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona Nimempigia anasema yeye hausiki na masuala ya mkuu wa mkoa.
He? Kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
Bwakila.
Anko, niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninapokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Ah, sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Aha, napajua.
Wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu. Baba,
Baba, hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
eti mtoto huku, mtoto amenani?
Eti nini? Nini wewe? Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Kila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Nifeli vipi? Mkude.
Sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensary hichi.
Sasa huko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensary mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Yo. Mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu?
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu. Mara kavua nguo kabaki unyama kabisa. Kapanda juu ya meza. Uliza wewe vipi? Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume. Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EFM.
Bwakila.
Yewe.
Nini sasa? Basi ushapoteza hela.
Si bora ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili. Moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Aha.
Kwaje kwa hiyo?
Yeah.
Sasa unashinda unalia nini?
Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Anko, ndio unisikilize.
Yeri yeri, Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila.
Eh. Eh.
Nisikilize mziki wangu ninavyoimba.
Eh. Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Baba we,
Eh, Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye, babake kaingilia akantia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kantia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpeleke simu, pumbavu.
Haya, ongea na baba huyo hapa. Unaona peleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya, niambie Diko.
Ah, ndo hivyo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashindwa kumuua?
Ah, watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu saba tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
Baba.
Baba, wewe kuamkia uwezi.
Nimepitia bana. Shikamoo.
Pumbavu. Shikamoo. Baba eti shikamoo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba.
Wanajibu magwe aya, wanajibu magwe Wanajibu magwe aya, wanajibu magwe.
Haya. Haya.
Halo, katika siku.
Mkude. Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Alo, oye, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kuta lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
Aha. Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jamaa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?
Bwakila.
Mjomba.
Za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.
Bwakila, mnyama gani mbugani mpole ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani?
Eh, Ndiyo.
Mbuga ya wanyama? Simba.
Simba?
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalijali juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Ah. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Bwakila,
Huyo, eti huyo. Naam.
uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismaili huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismaili, sio alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo, wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
ndo nini sasa?
Ndio nini? Acha nifeli mwakangu.
Hali ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Hata unalia nini?
Yewe. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
zile dola 300. Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko? Mjomba? Ya, tanuaje si buku lako wewe?
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mimi nirudie makosa 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92.
90 au 92, mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili. Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina tu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako wewe halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Anko. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Tani.
Mkude.
Kirudi rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale.
Aha.
Uninyweshe maziwa.
Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Wewe Mkude, Mkude.
Nini stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubwi.
Ah, umetisha.
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Jamani Mkude una mambo, mchongo gani tena?
We tuliongea jambo la faragha we kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho.
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude.
Oyo.
Unajua mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe.
Bwakila. We unanitaka nini mimi?
Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Noda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira za choni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani wewe? Lo, umeamka nini wewe?
Logo mbona ukile? Hujaenda?
Wapi?
Shamba.
Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba. Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndio, vipi kwani?
Ah. Ushaharibu saumu yangu. Utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah. Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Si nimesikia jana, mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Bwakila. Sikilize kwa makini.
Ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Hoja nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Halo.
Niambie.
Ah.
Kwambie nini kwanza, nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Ah. Yes.
Ehe, sasa bwana watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha, kila mtu arudi majumbani mwao.
Ah. Ikawaje?
We nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua pale, siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku.
Aha. Yes. Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia, nimekamata kushoto, baada ya kuelekea Kionda nimekamata kushoto we moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi.
Aha. Ah. Boma Road. Ah. Ah.
Nimefika mpaka pale.
Ah.
Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli.
Eh.
Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta?
Aha. Ah.
Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Uko na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani, shangazi.
Eh.
Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa.
Eh.
Kocho kocho kocho.
Eh.
Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti?
Aha.
Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue.
Ah.
Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana.
Aha.
Nimeingia kulala.
Ah.
Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni.
Ah. Ah.
Mle bwana nimekuta watu wengi sana.
Aha.
Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao.
Aha.
Asubuhi na kuja kuamka.
Ah.
We, kuna watu wana sura mbaya jamani.
Omba.
25 gawanya kwa 5.
Ah. 25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Eh. Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa, umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9.
Eh.
Hebu nichekie linasemaje, nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya, umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. We ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenunuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
We Bwakila,
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula? Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana. Upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi ya leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude. Bwakila.
Assalamu alaikum.
Vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6.
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako.
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Mkude.
Kamili kamili gado.
Hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili. Lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi.
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulipokujaga majuzi hapa nyumbani.
Wapi?
Si ulipokuja da Mkude.
Da ndo wapi?
Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Me.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa zahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amana hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Koko Filomide.
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Kula reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha. Yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue, nipeleke, niangushe, niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Mkude,
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kwa kuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapo?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Bwakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako hapo.
Bwakila
Mtoto wa Mkude Simba.
mpumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya, si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hausiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He, kumbe ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa. Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana, wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda daladala zinazoenda Mwenge shule.
Bwakila we, mimi na mama yako unampenda nani?
Baba, na nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha.
Eh.
Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza?
Eh.
Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza. O, dini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa msiku nimelala sasa nitajuaje? Mjomba Stani.
Anko Bwakila,
Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Eh. Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukalisha mwenzio.
Kukaraisha vipi? Mbona wewe unakaraisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bangi sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo. Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
mimi nimekamatwa
Umekamatwa? Nana?
Wajeda mwanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama yeye wanajeshi. Nilikuwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga?
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima Awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha lakini hajapaa. Sasa sijui imekuwaje, naona akaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Jina la Kijitonyama limetokana na nini mpaka imekuwa Kijitonyama?
Ah, unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijitonyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule
Nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini. We Bwakila. Anko.
Anko, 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 anko.
Nini sasa?
Nini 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 nini?
Hebu acha utoto bwana.
Utoto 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 utoto.
Bwakila, ujue nitakubadilikia.
Ya, unataka kubadilika anko?
We hebu acha, nitabadilika sasa hivi.
We bana usibadilike, maana sijakuwa simba hapa.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize. Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko, ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala, mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado?
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila. We nakuita unanyamaza kimya. Maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua. Vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila. Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Mjomba.
Bwakila.
Umeamka salama kwanza huko, maana wewe unasemaga sikusalimi.
Usalama kabisa.
Maendeleo ya huko.
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie game au simu nichezee game.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
Bwakila we.
Baba.
Mimi na mama yako unampenda nani?
Nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza. Baba.
Na mimi nina babangu kama wewe.
Unanisemaga mimi napata mabuibui shule na nazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, unafikiri kama mimi kama wewe?
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 Ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani.
91.3 EFM Mwanza.
Do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We 7 hapo 500 acha mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe wakuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
Walete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili, Dula rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo hatakula hata.
Eti shuleni mwalimu katoa somo eti dunia inazunguka. Kweli inazungukaga?
Dunia inazunguka kwenye muhimili wake nyuzi 360, wanasayansi wanasema.
Ah, basi mimi kesho sirudi nyumbani mimi.
Kwa nini?
Wakati nikienda shule dunia ikiwa kwenye mzunguko, nitashuka South Africa one time.
Nini wewe?
Nitashuka South kwa Madiba one time.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu. Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka? Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B, na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.